Babangu alikuwa mwanasiasa, alikuwa mwanajeshi akaretire akaingia siasa.
Yes.
Sasa akakuwa patron wa DP Western.
Yes.
So wakati Kibaki alikuwa na kampeni na chama ya DP, alikuwa anakuja mpaka kwetu nyumbani. Sasa baba anamtembeza Kakamega, anapeleka Bungoma, anamrudisha huku Butere. So baba alikuwa mwanasiasa, alikuwa patron wa DP. Sasa wakati mimi nilikuwa natembea huku nafanya nini, I was directly associating na Kibaki kwa sababu nilikuwa namuona akikuja na akitembea na baba.
Yes.
Kwa hivyo mimi wakati nilikuwa natembea natafuta biashara nini, I always saw Kibaki as a father figure.
Ulikuwa mnakutana na yeye, maanake babako walikuwa wanakutana na yeye, na baadaye akakuja akajua you are working na akakuleta karibu.
Yes, alikuwa nakutana. Yes, exactly. Sasa watoto wake, watoto wa ndugu yake, the nephews nani wakakuja wakakuwa sasa ni kama watu tunafanya nao biashara, wakakuwa marafiki hivyo na hivyo. Sasa nikakuwa mtu wa kutumwa kwa sababu I was young and mimi ni mtu napenda kujirudisha chini. So ukiniambia enda leta hiyo, naleta. Ukiniambia enda safari hapa, enda ongea mkutano, naenda.
Unaenda tu.
So hapo ndio penye,
So wewe na Jimmy Kibaki na wengine mkawa siblings.
yeah, especially nephews kama Emilio Mwai, kuna nephew wa mtoto wa ndugu yake Emilio Mwai, wote tukakuwa sasa ni marafiki.
Nimeona ni kama hii boma ni kubwa zaidi. You can decide to take me somewhere else.
Si kubwa sana, ni vile inafanya biashara na boma. So nitakupeleka hapa kwa uwanja, tukae chini tukunywe chai. Maswali yote mimi nitajibu.
Ukiwa tuko hapa na by the way you have a beautiful garden too.
Kwa hapa. Yeah, hii garden iko ndani ya nyumba kwa sababu ya kuishi karibu na National Park. Umeishi karibu na National Park ya Nairobi. Sometimes you fear for your kids, for our kids. Unaweza kuwa maybe umetoka, mtoto anataka kucheza. Sasa akicheza na maybe anacheza garden ya nje.
Unaamua hapa acha kae hapa ndani.
Wacha.
Ako protected. Naona mpaka kuko na nests.
Yeah. Kikwetu ukiwa kiongozi lazima ndege zikae karibu na wewe. So
Zikiondoka ndio hivyo umeteseka
zikiondoka zinaweza enda na baraka kabisa.
na uongozi wako.
So sisi tunazikaribisha
Alright, I can imagine the sound in the morning kama zina sound saa hizi.
kabisa kabisa.
Sound namna hiyo. Lakini ninajua ulikuwa umeingia katika masuala ya siasa. Ni nini ambacho kilikusukuma kwa siasa na ulianzia wapi?
So vile nilikuwa nimekueleza hapo awali, maneno ya kufanya biashara.
Kukuwa na Kwa ukaribu.
Wakati nilianza kufanya biashara, nilikuja nikakutana na bibi yangu na nikampenda, nikaoa yeye.
Mlikutana aje? Mlikutana aje? Mlikutana wapi na mlikutana?
Tulikutana tu kwa biashara na tukapendana na tukaona tuanzishe familia. Na sasa bibi yangu ndio yeye ni alikuwa Mkristo kabisa kamili.
Yes, yes.
Yaani alikuwa anazingatia maneno ya Mungu sana.
Yes.
So akaniambia, ukipata pesa ya biashara unachukua fungu la 10, tunatoa.
Tunatoa.
Sasa tulikuwa tunaenda kwa makanisa hapo Nairobi tunatoa fungu la 10. Lakini tena nyinyi wanahabari mkakuja mkatuonyesha kanisa zilikuwa na ukora, kuna hii expose na nini mkatoa. Sasa siku moja nikamkataza, nikaza bibi yangu nikamwambia, unaona hizi kanisa hata kama tunapelekanga pesa ifiki kwa Mungu vile tunatarajia. Kwa hivyo akaniambia basi badala ya kupeleka wewe enda huko kwa kijiji huko Butere mahali umezaliwa, ukuwe unasaidia watoto ambao ni mayatima, ujenge makanisa, uangalie wale hawana nyumba uwajengee.
Wewe unasaidia.
Baadaye tena Mungu atatubariki tu. Sasa nika relocate hiyo 10% nikaenda.
Ikawa ya kusaidia wale ambao ni wanyonge.
Sasa unajua ukisaidia 10% unafanya ni kama unafanyia Mungu, you are more sincere na uangalii watu kukupraise. Unaamini praise inatoka mbinguni. So kwa kufanya hivyo nikaanza vizuri, tukafanya tukafanya, na unajua sasa watu nao wana interpret vingine. Watu wanaambia ule mjumbe ambaye alikuweko, oh, huyu kijana amekuja kusimama nini, mambo hiyo ya kisiasa. Sasa yeye badala ya kukuja, because alikuwa mjomba yangu, tukae chini nimwambie sio mambo ya siasa, yeye akaanzisha siasa. Sasa ndio watu wakanisukuma.
Kwa hivyo mjomba wako ndio alianzisha hii narrative.
Mjomba wa mama, ndugu ya cousin ya my mother. Badala ya angeniita niambie mtoto wa dada yangu mbona una yeye alitoka haraka akaanza siasa.
Kuanza hivi.
Sasa kuanza siasa watu wakanisukuma. Wakaniambia sasa wewe usimame tu hii kiti tukujaribu ufanye kazi. Na hivyo na hivyo ndio nilisimama mara ya kwanza.
Ndio hivi. Baadhi ya changamoto.